Hello guys, nimekuja hapa tena, hii kitu iko urgent. By the way, asaidie watu tukiwa hai na wakiwa hai. So tena leo nimekuja na emergency. Emergency, jaribu kushare hii video. Kuna msichana anaitwa Agnes Karani, alikuwa kwa contract, ako kwa contract, alimaliza contract yake March date 1. So akaambiwa aongeze mpaka June. Saa hii hivi venye tunaongea hivi amefungiwa kwa room leo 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 leo. Amefungiwa kwa room, akanyang'anywa simu, tena wakakuja wakamrudishia. So ilikuwa hivi, ako pet mama, ako pet mama, alafu mahali ameenda kufungiwa room ni kwa msichana sasa wa mama. Huyu msichana ako na shagara Mkisii, ako na shagara Mkisii na Agnes Karani ni Mkisii. So ako na shagara Mkisii huyu msichana wa huyu mama. Hapo ndio amefungiwa na huyu msichana Mkisii akaambiwa asiingie kwa hiyo room. Fenya alifungiwa akaambiwa asikanyage kwa hiyo room. So msichana ndiye ameamua kutoa hiyo siri, akasema msichana mwenye anaitwa Agnes Karani, kama unamjua picha zake ndio hizi nimeweka hapa. Agnes Karani ako hatarini, amefungiwa kwa room, amenyang'anywa simu, alafu wakamrudishia simu wakazima wifi. So kama uko Saudi Arabia, we ni mwanaume, we ni mwanamke, unaweza saidia msichana atoke hapo, sababu alikuwa amemaliza contract, wakamwambia eti wafanyie mpaka Juni, lakini saa hii wamemfungia, hatujui wanamfanyia nini. So kama uko hapa Saudi Arabia na unaweza saidia mtu huyo, si Kemboi, huyo ni mtu wako kwa contract, alikuwa amemaliza contract yake, wakamwambia aongeze mpaka June. So msichana amefungiwa for now, amefungiwa kwa room, alafu amenyang'anywa, anafanya kwa hiyo nyumba yenye ako saa hii yenye amefungiwa tena ni Shagara Mkisii, anaitwa Lydia. Ndiye ametupea picha zake, amesema please saidie huyu msichana, mimi nimekatazwa nisiingie kwa hiyo room. Tuko mpaka na location please, mahali amefungiwa. So anybody mwenye anaweza saidia huyu msichana, majina yake ni Agnes Karani, picha zake ndio hizi, tuko na location. Sasa hapa ujue mnasemange eti ni post location, sijui venye na post location. Location ni mtu akikuja WhatsApp ndio ninampea location. Sijui location mnataka nipini wapi. So kama uko hapo unaweza saidia mtu atoke kwa hiyo nyumba, at least wamkatie ticket please. Share hii video, comment hapa chini, share kwa mtu yule mwenye unaamini anaweza saidia mtu. Kuna mfulana hapo ninaonanga hapa, huyu hayuko kwa street, huyu ako kwa contract. Please share kwake, share kila mtu apate hii message, alafu wasaidie Agnes Karani arudi kwao Kisii. Please share, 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 share as you can. Share as you can, comment as you can. Agnes Karani atoke kwa hiyo nyumba, amefungiwa, hajapewa kitu. Huyu msichana Shagara Mkisii aliambiwa asikanyage kwa hiyo room. So hatujui kitu yenye wanaweza mfanyia before maji yamwagike, before kiturambe. Tusaidie, tusaidie jamani, tusaidie before ujue. So tusaidie please, tusaidie. Amewekwa leo, so tusaidie, tuone venye tunamtoa huko ndani aende Kisii akae kwao at least surely. Please saidia, share as you can. Yule mtu unaona anaweza saidia mtagi hapa, asaidie Agnes Karani, na kama ni wa kwenu unaweza kuja comment hapa chini, ambia watu wa kwao na wao wapigie, kama wako na namba ya bosi wajaribu kumsumbua, wajaribu this please guys, na waomba please share. Kama unajua Agnes Karani please mjaribu kupiga namba, tunatafuta namba ya bosi at least tujaribu kumsumbua tumupigie. Kama uko na usaidizi wowote, hii ni emergency. Kama uko na usaidizi wowote please tuambie hapo comment section. Kama unajua mtu anaweza saidia mtu mtag haraka sana. Agnes Karani apate usaidizi arudi Kenya. Ni Mkisii. Wakisii tumeyapitia hii gari fu. Hello.